Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, Jamesh Otieno hapa hivi. Naam, leo hii basi nimewatembelea na msanii the hitmaker of Buyanzi, anajiita Starkid mwenyewe. Starkid ameweza kutoa ngoma tofauti tofauti. Starkid yuko hapa. How are you, bro?
Yes, I'm very fine, my friend.
Uko fiti?
Niko fiti sana.
Bro, imekuwa siku nyingi sana. Alafu tumeona umetoa ngoma ingine inaitwa Buyanzi.
Yeah.
And before that, kuna wale watu wanajiuliza huyu Starkid ni nani? Starkid ametokea wapi? Maanake tumeona tu Buyanzi, Buyanzi, Buyanzi.
Starkid Boy ni msanii ametokea pande za Kakamega, lakini anajitafutia kule Kitale.
Unajitafutia hapa Kitale.
Eh, hapa Kitale yani, atuseme hivyo Kitale.
Okay.
Yeah.
Starkid, ulianza kuimba na miaka ngapi?
Kitambo sana nikiwa mdogo na miaka karibu 7 hapo 9 hivi hapo hivyo.
Eh?
Miaka 7 9.
Bro, ulianza kuimba na miaka 7.
Yeah.
Miaka 7 hivi.
Miaka 7.
Okay. Sasa ngoma yako ya kwanza ulitoa ukiwa na miaka ngapi?
Ngoma ya kwanza kutoa sikurekodi kwa studio. Nilitoa mwenyewe na niliwekewa beat kwa simu na nikaanza kujirekodi mwenyewe na simu. Na hiyo ngoma ikasambaa mtaa yetu sana. Watu wakajua kwamba huyu kijana ni msanii. Eh, hiyo ngoma ilitesa huko kwetu bro bana, ilitesa sana bwana.
Oh.
Mpaka watu wakashangaa, huyu kijana ameanza nini, ameanza nini? Wengine akasema, oh, huyu kijana penye anaenda ataangukia pabaya. Wengine akasema kijana ako sawa. Lakini hayo yote mimi niliyachukulia tu kama maneno ya kawaida na mimi nikaendelea kufanya kazi zangu za muziki.
Bro, ulianza ukiwa na miaka 7 ukakuja ukatoa ngoma, ukarekodi na ngoma ikahit.
Yeah. Nikahit mtaani kwetu.
Ulijihisi vipi? Uliona ni kama uko na hiyo kitu ama?
Yaani hata mimi mwenyewe yani nilishtuka sana kwa sababu sikuwa najua anaweza fanya kitu kama hiyo na ikuje ipendeze watu wengine, wengine waliudhika nayo lakini ilipendeza wengi sana kuliko wenye waliudhika nayo.
Nayo.
Na hivyo tu ndo nikaendelea na hizo mambo ya muziki na mpaka saa hii.
Wazazi. Okay. Sasa wazazi wako walichukulia vipi juu ulianza ukiwa na miaka 7 sana, ukiwa mdogo?
Sasa nikiwa mdogo hiyo wakati wazazi walikuwa wanaona kama huyu kijana kichwa yake inaenda kuruka.
Wazazi wali Kichwa inaruka.
Eh, ni kama walikuwa wanasema huyu kijana atafika mahali apoteza akili zake na kuwa mwenda wazimu.
Ala.
Lakini sasa mimi nilikuwa nayasikia tu, sikuwa nafuatilia sana.
Okay.
Sababu unajua ukifuatilia sana wanasema watu wakiongea sana mabaya kukuhusu ama mazuri nini una assume tu.
Yeah. So Starkid, ulitoa ngoma yako ukiwa, ulisema ukiwa na miaka ngapi?
Yeah. 7.
Achana na miaka 7 sasa. Ukatoa hii watu
Ya kurekodi sasa kwa studio yenyewe.
Yeah.
Sasa hapo nilitoa 2020.
2020.
Yeah.
Aha.
2020 nilikuwa na miaka karibu tuseme 20 hapo.
20. So far umetoa ngoma ngapi?
Ngoma ni mingi bro, ngoma karibu 25.
25?
Yeah.
Bro. Hey, fans, huyu jamaa ametoa ngoma 25. Okay, umetoa ngoma 25.
Yeah.
Ngoma gani yenye imehit hadi ukaona hii bro iko sawa kabisa? Yaani ili hit hadi ukaona hii ngoma iko sawa.
Kuna ngoma zimehit.
Ama Aha.
Karibu kuna ingine inaitwa Dunda.
Dunda.
Wase wangu mkienda hapo YouTube inaitwa Dunda Remix Starkid Boy. Utaipata hiyo ngoma ilikuwa Gengeton.
Gengeton.
Ah, ilikuwa ile wakati wa Gengeton. Nikasema acha pia mimi nijaribu na nione kama inaweza.
Ilikuwa YouTube.
Na nikaitoa na marafiki zangu hapo wawili na ikaenda.
So Ili hit ikapata like subscriber, viewers ngapi?
Ili hit. Ilipata viewers kidogo, si mingi sana. Ile yani ilipata viewers 4000.
Yeah. 4000. Bro, hiyo ulijaribu.
Ukilinganisha na hizi zingine hazikufika hapo. Yeah.
Okay. So umetoa ngoma juzi Buyanzi bro, nimeiona umepiga video Saturday.
Yeah, yeah.
So how was the cost? Hiyo video ilicost nini, pesa ngapi tuseme?
Tuseme sio mingi, sio mingi.
Najua si mingi sana lakini ilikucost. Yeah.
Sio mingi. Hiyo video tuseme naweza sema kama kitu kama 15K.
15K bro.
Yeah.
Aha.
15K.
15K.
Eh.
Vixen hivyo hivyo mambo.
Vixen hivyo hivyo, mambo ya kukula nini, accommodation, vitu kama hizo tu. Yeah.
Acha nikuulize swali la kizushi.
Yeah.
Labda kuna watu wanatazama. Are you dating? Kuna mtu hapa anakumezea mate. Una date? Starkid ana date? Waambie tusikie.
Eh, na date lakini siwezi sema na date nani, na date.
Yeah. Ana date. Sasa hawezi sema ana date nani.
Yeah.
So mafans wa expect nini? Starkid wa expect nini after umetoa Buyanzi imeenda imeenda, watu wamepiga challenge. Tutaambia watu wa subscribe wapige challenge kwa TikTok. But before that, to expect nini kutoka kwa Starkid?
Yeah. More hit songs. More hit songs are coming soon.
More hit.
By the way, more hit songs are coming. Watu wategee YouTube nini nini, wa subscribe, wa like, wa share.
Ngoma zinakuja moto, hata nyi wenyewe mtaona tu.
Okay.
Siwezi wadanganya.
Ngoma zinakuja moto.
Eh.
Mtu akitaka kupata Star Kid, anampata wapi?
Ukienda YouTube unaandika Star Kid Boy. Ukienda TikTok Star Kid Boy. Ukienda Instagram Star Kid Boy. Ukienda Facebook Star Kid Boy. Kila mahali Star Kid Boy. Yeah.
Huyu ndio msanii wetu Kitale.
Yeah.
Anajiita Star Kid mwenyewe.
Yeah.
Subscribe, like, share and this atakuwa ameenda far. Star Kid, swali la mwisho. Do you think nini music inalipa personally?
Music inalipa. Sababu nikiangalia wale wasanii ambao wana hit, wanaitiwa mashows na wanalipwa. Mtu hawezi kuitia show ya bure. Music inalipa.
Music inalipa.
Yeah.
Kuna ule mtoto pale labda pia anakutazama, labda ana hiyo mvutio ya kuwa mwimbaji na labda mzazi amemkanyagia chini.
Yeah.
Unamwambia nini mzazi, either mzazi ama
Naambia huyu mzazi, wacha mtoto afanye muziki. Kama anafanya muziki, kama anafanya acting, kama anafanya vituko zake, bora ni talanta, itakuja kumbadilishia maisha siku moja. Wacha mtoto afanye na azidi kwenda msapoti na atafika mahali pazuri.
Kuna hiyo verse ya ili, was it Buyanzi? Kuna ngoma yenye ulitoa sasa before ya Buyanzi.
Yeah. Inaitwa Kumoyo.
Kumoyo. Hebu tupatie chorus moja tu alafu watu waende wa subscribe.
Yeah. Ati switi wange kumoyo kwa kusima, switi kumoyo kwa kusima, mai wange kumoyo kwa kusima, mai kumoyo kwa kusima, toti toti kumoyo kwa kusima, switi kumoyo kwa kusima.
Sweet kumoyo. Kumoyo kwa usi. So enda subscribe Kumoyo. Then there's this another song called Buyanzi.
Yanzi.
Umepiga collabo na Marvin.
Marvin TZ na kijana anaitwa Braxton Levy the King.
Braxton Levy the King.
Yeah.
Yeah. Chorus moja tu kidogo then we cut off.
Ati buyanzi wa mukhana, buyanzi wa nula, we mumwoyo, buyanzi wa nula, amai chocolate khalayi khange. Kang'alisi khupara wengene, khano mulayi wang'onanga ling'ina. Moyo mwange salimo wundi ta. Yeah man, Star Kid Boy here.
Yeah man. Thank you to meet you, bro.
Asante. Nashukuru kunialika kwa television yako.
Yes.
Natumai watu wataangalia, watanipa support na pia watakupea support.
Yes, people will watch. Vizuri sana.
Yeah.
So